Pigia Yesu makofi. Sio lazima uachiwe baraka na wazazi, sio lazima uachie vitu na watu wenu, sio lazima kukaa kubariki. Wakati Yakobo alijua amedanganya na akapewa baraka na baba, maana Yakobo alipendwa sana na mama yake Rebeka. So alimwambia ende udanganye baba, mwambie hivi na hivi, jifunge hivi, mwambie ni wewe uchukue birthright, maana alikuwa anapendwa. Bwana asifiwe sana. Wakati alienda na akachukua baraka, Yakobo badala ya baraka zimletee amani, maana ni za kuiba, zilileta huzuni. Ambia mwenzako achana na vitu za kuiba, sitakuletea huzuni. Haleluya! Ileta huzuni. Mwana ni roho. Unajua vitu za kuiba ni nini? Unajua wewe ni mama, umeokoka hapa vizuri, unatuongoza hapa katika sifa, lakini umetafuta kimwanaume pale, ati ndio kinakuuditia nyumba, kinakufanyia nini? Hii kitu itakuletea huzuni. Bwana wetu asifiwe sana. Wachana na mali ya kuiba. Haleluya. Tegemea mikono yako, Mungu ataibariki. Kuna mtu nahubiria, lakini hawa watu najua hawawezi kuwa huku. Bwana asifiwe sana. Tegemea mikono yako, Mungu ataibariki. Wakati aliiba baraka ya baba yake, alitoroka. Alipotoroka, kwa sababu Mungu naye alikuwa upande wa Yakobo. Alipotoroka na akaenda mpaka kwa Jethro, alienda kufanyishwa kazi ambayo hujawahi ona kwa sababu ya ile wizi. Haleluya. Maana huyu mtoto Yakobo ni kama baba yake alikuwa anajua akimuita hii jina. Alimuita Jacob, na Jacob means ashita, muhenania. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii jina Yakobo ilimsumbua, maana alipofika kwa Jethro alifanya kazi kwa sababu ya Lea, ya Yesu. Alipofanya kwa sababu ya Yesu, usiku akaletewa Lea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuamka asubuhi agikora ma Ngai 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 Ngai. Ũyũ nĩwe ndĩrareheirwo mũndũ ũrarĩra maitho. Haleluya. Akĩũria atĩa ndekwo, umenifanyia nini Jethro? Ukaniletea huyu mtu ambaye sikuwa nataka. Akaambiwa ni desturi yetu, lazima yule mkubwa aende pia yule mtoto. Kama unataka huyu another 7 days, angalia ile uongo. 14 years ukifanyia wanawake kazi. Na wewe kama wewe ni mwanaume, wacha nikwambie.